Kwa habari tulizonazo hivi sasa, moto unawaka katika mlima wa Kilimanjaro. Ripoti za mapema tulizozipata kutoka kwa meneja uhusiano wa TANAPA, ndugu Pascal Shelutete, zinaonyesha kuwa chanzo cha moto huo umesababishwa na wavunaji haramu wa asali ambao huwasha moto ili kufukuza nyuki kutoka kwenye mizinga kusudi waweze kuvuna asali hiyo. Hadi kufikia sasa, eneo lote lililoteketea linakadiriwa kufikia karibu hekari 40 na kuongeza kuwa watu hao waliingia ndani ya eneo la hifadhi kupitia njia haramu katika upande wa Amboni, na baada ya kushindwa kudhibiti moto huo waliamua kukimbia. Shirika la Hifadhi Tanzania TANAPA limeeleza kuwa wamewasiliana na wanakijiji wa Mshiri, Liasongoro, Amboni, Ushiri, Ikiweni na tayari wameanza juhudi za kupambana na moto huo kabla ya kuenea zaidi. Vilevile, kwa taarifa tulizozipata kutoka kwa mkuu wa kitengo cha habari kutoka chuo cha wanyamapori Mweka zinasema kuwa mkuu wa chuo cha usimamizi wa wanyamapori Mweka anawaomba wanafunzi wote waliopo chuoni kushiriki katika zoezi la kuzima moto unaowaka katika msitu wa hifadhi ya Kilimanjaro hapo kesho tarehe 12 mwezi wa 10. Kwa taarifa zaidi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Tutakuunganishia matukio yote kwa kadiri tutakavyoyapata.